Haya, kwa jina naitwa Rosalynn Mworia, ni mkurugenzi wa Vodacom Tanzania Foundation. Leo hii tumekuja hapa hospitali ya Mkomaindo, tukiambatana na wafanyakazi kutoka taasisi ya Vodacom pamoja na Vodacom Tanzania kwa ujumla wake, wenzetu ambao wapo hapa. Tumekuja hapa Masasi na tumepokelewa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na mkurugenzi wa halmashauri na uongozi mzima wa hospitali. Tunawashukuru sana. Taasisi yetu ya Vodacom imejikita katika kusaidia jamii katika maeneo tofauti tofauti. Mojawapo ambalo tulipo karibu sana na mioyo yetu ni hili la kina mama na watoto. Kwa hivyo hapa leo hii Masasi tumekuja ili tuweze kugawa vifaa tiba.
Tunashukuru Vodacom Tanzania kwa msaada wa vifaa tiba hivi ambavyo vitaenda kusaidia kuimarisha afya ya mama pamoja na mtoto mchanga na kusaidia kupunguza vifo vya kina mama vinavyotokana na uzazi pamoja na sababu mbalimbali zinazochangia watoto wachanga kufariki ikiwemo kushindwa kupumua baada ya kujifungua. Kwa hiyo katika vifaa hivi tumepata msaada wa oxygen concentrator ambapo itasaidia watoto kupata hewa ya oksijeni kwa wale ambao wanashindwa kupumua mara baada ya kujifungua. Vile vile tumepata incubator, hii ni kwa ajili ya watoto ambao wamezaliwa kabla ya umri wa miezi, kusaidia kufikisha uzito unaotakiwa pamoja na kukua vizuri. Vile vile tumepata warmer bed, hii ni kwa ajili ya kusaidia watoto wachanga wanapozaliwa kuendelea ku maintain lile joto ambalo wamelizoea toka akiwa tumboni kwa mama zao. Pia tumepata vitanda vya kusaidia wakina mama kujifungua, vya kujifungulia delivery bed. Kwa hiyo itasaidia kupunguza msongamano pale katika wodi yetu ya uzazi ambapo kwa sasa viko vichache. Kwa hiyo itaongeza idadi na kusaidia kila mama aweze kujifungulia kwenye kitanda maalum. Vile vile tuna vifaa vidogo vidogo vya kusaidia wamama kujifungua wanaopata uchungu pingamizi kama vacuum extractor ambayo itatusaidia kumsaidia mama kujifungua, pamoja na vifaa vya uchunguzi kwa kina mama kama speculum, pamoja na ultrasound machine kwa ajili ya kina mama obstetric. Kwa hiyo itatusaidia sana kugundua matatizo ya kina mama walionayo mapema na kuweza kuwasaidia kuyatatua kwa wakati na kupunguza vifo hivi vya kina mama. Asante sana kwa zawadi hii na tunashukuru sana.
Baada ya kupokea sasa rasmi vifaa ambavyo tulikuwa tumevisikia kwa bado hatujaviona na tumepata na maelezo. Kwa mara nyingine nitumie nafasi hii kushukuru sana Vodacom Foundation pamoja na Vodacom kama kampuni kwa ujumla. Lakini pia nishukuru sana, nimshukuru Mheshimiwa Waziri kwa ajili ya kutusaidia wana Masasi kwenda kuwatafuta mahali walipo, maana pengine tusingewapata leo, lakini kwenda kuwafuata na kuwafuatilia ili waweze kutupa huu msaada watu wa Vodacom. Tunakushukuru sana Mheshimiwa, na tunakuombea Mungu aendelee kukutumia vizuri katika nafasi yako hiyo ya uongozi ili kuhakikisha kwamba maendeleo ya wana Masasi yanapatikana kwa kiwango kikubwa tukishirikiana na sisi wananchi wa Masasi. Baada ya kusema hayo, tumie nafasi hii kwa heshima sasa kukuinua uweze kuzungumza ulio nayo kwa hadhara hii kwa niaba ya sisi wote. Karibu sana.
Ndugu zangu wana Masasi, lakini pia na hata Vodacom, napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru kuona umuhimu wa uwepo wangu leo hapa kama waziri wa nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, ninayesimamia uwekezaji, maendeleo ya sekta binafsi na uwezeshaji wananchi kiuchumi. Ukiacha kufanya shughuli za kibiashara, lakini pia watenge sehemu ya faida yao ambayo kimsingi ile faida itakiwa kwenda kwa wamiliki wanahisa, lakini wanajinyima na kuamua kuirudisha kwenye jamii moja kwa moja, kwa sababu pia wanalipa kodi. Lakini tuwashukuru sana Vodacom kwa kuamua kutenga hizo fedha na wakatengeneza mpango maalum kupitia Vodacom Tanzania Foundation ambayo iweze sasa kupokea hiyo pesa kutoka Vodacom mama na kuweza kwenda kwa jamii moja kwa moja. Kwa hiyo wanafanya yote.
Ninafurahi sana ninapoona tunakuwa na responsible corporates. Makampuni ambayo yanawajibika kwa jamii, makampuni ambayo yanahisi umuhimu wa jamii ile ambayo inafanya nao biashara. Sababu kimsingi sisi ni wateja, tunahitaji huduma yao, lakini wangeweza hiyo pesa yote wanayoipata wakaenda kulipia mikopo, kuongeza motisha kwa watumishi na kujilipa wao wenyewe kama wawekezaji. Kwa hiyo ninawashukuru sana sana Vodacom, na nitoe wito pia kwa makampuni mengine yote Tanzania wawe ni good corporate citizen, nasema wawe ni makampuni ambayo yanawajibika kwa jamii, wajione kwamba wana wajibu wa kuja kwa jamii. Huwa nataka sana taasisi za serikali zitambue kwamba tukizifanikisha hizi taasisi au haya makampuni yakafanya biashara vizuri zaidi, maanake watapata faida kubwa sana. Kwa hata 30% ambayo itakwenda serikalini itakuwa ni kubwa zaidi. Na ni wazi kabisa kama Vodacom, sijajua sera yenu ya kuchangia kwa jamii, kuna wengine wanafanya 1% ya mapato yote, wengine 0.5%, mwingine 2%, 3%. Mapato yakiwa makubwa kwa kampuni, 1% ya kampuni itakuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo utalipa 30% kubwa, na 1% ile ya kwenda kwa jamii itakuwa pia kubwa zaidi, ambayo watakuwa wanatufikia sisi moja kwa moja kama ambavyo wamefanya kwa wana Masasi siku ya leo. Kwa hiyo taasisi za umma, wizara za kiserikali zijione zina wajibu wa kuwasaidia na kufanikisha uwekezaji na wawekezaji wote kwenye maeneo yao, ili tuhakikishe kwamba makampuni haya yanatengeneza faida kubwa, sio tu ili walipe kodi yao wao kama makampuni, lakini pia ili waajiri watu, na wakiajiri vijana wetu wanapata mapato ambao watatumia kuendesha maisha yao. Kwa hiyo niwaombe sana makampuni mengine yaige mfano huu wa Vodacom, lakini pia na sisi kama serikali tuendelee kuwapa ushirikiano wa kutosha, ufanikishaji wa kutosha, ili tuhakikishe kwamba tunafungua fursa nyingi za ajira kwa vijana wetu